السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado tuko katika hadithi ya 29. الحديث 29 عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. قال صلى الله عليه وسلم: لقد سألت عن عظيم وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل. ثم تلا قوله تعالى: تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال صلى الله عليه وسلم: ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ فقلت: بلى يا رسول الله. فأخذ بلسانه وقال صلى الله عليه وسلم: كف عليك هذا. قلت: يا نبي الله، وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به. فقال صلى الله عليه وسلم: ثكلتك أمك، وهل يكب الناس على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. حديث رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Ikhwani fillah, bado tuko katika hadithi 40 Nawawi, hadithi ya 29. Katika darsa iliyotangulia tulikwamia katika nukta Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipomwambia ala adulluka ala abwabil khair as-sawmu junna, kisha tukawa ni wenye kuangazia wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Maana hii jumla ni kwamba sadaqa inakuwa ni yenye kuzima na kuifutilia mbali madhambi kama vile maji inavyozima moto. Na tukaangazia katika darsa iliyotangulia fadhaili ya sadaqa na hatukuweza kumalizia, lakini tutaanza tena masala ya sadaqa na tumalize tofauti na vile tulivyokuwa tukifanya. Nilisema kwamba tutazungumza juu ya sadaqa sir, ila kulikuwa na dharura, recording was not good, kwa hivyo nitapitia tena kwa juu na itakuwa ni faida, ni murajaa kwenu, sio haidhuru kukumbusha tena. Ayuha alahibba, Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sadaqa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha tutoe sadaqa. Ama katika Qur'an fi surati Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi: wa qul li'ibadi alladhina amanu yuqimu as-salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khilal. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake na kumwamrisha, qul li'ibadi, waambie waja wangu, alladhina amanu, wale ambao walioniamini, wafanye nini? Yuqimu sala, wasimamishe swala, wa yunfiqu mimma razaqnahum, wawe ni wenye kutoa yale ambayo niliwaruzuku, sirran wa alania, kwa siri na pia kwa alania, kwa ilani, watu wapate kuona. Katika hali mbili, siri bimaana hakuna anayeona, katika alani ni kwamba waweza kutoa na watu wanakuona, na wewe huwakusudii wao, lakini saa zingine kuna sadaka zingine inabidi utoe mbele ya watu, wala hukusudii mbaya. Mathalan, katika sadaka ambayo watu watajua ni yako, wewe umejenga msikiti, utafichaje msikiti? Huwezi kuficha msikiti, watu watajua tu ni wewe ndio umejenga. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa qul li'ibadi, ewe mtume wangu, waambie waja wangu, alladhina amanu, wale ambao walioniamini.
Wafanye nini? Yuqimu sala wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, wawe ni wenye kutoa kwa siri na kwa ilani, na watu wanaweza kuona. Min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala khilal, kabla haijafika siku ambapo huwezi kufanya biashara wala huwezi kutoa sadaka, nayo ni siku mauti ikikufikia huwezi tena kufanya amali. Asema sallallahu alayhi wasallam, man mata faqad qamat qiyamatuhu. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Baqara, yatuamrisha wa anfiqu fi sabilillah, na tuweni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala pia asema katika suratul Baqara, yatuzungumzisha sisi waumini, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum, enyi mlioamini toeni yale ambayo tuliwaruzuku. Ama fi qawli ta'ala, mnapotoa katika yale ambayo aliyoruzuku toeni mazuri, msije mkawa ni mwenye kutoa zile mali ambazo zilizoharibika ama zilizochafuka ama zilizokuwa na aibu. Allah yukwambia toa katika yale mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toeni katika yale mazuri mliyopata. Na Allah subhanahu wa ta'ala atukumbusha kwamba tunapotoa it's good for us, it's for our own benefit, ni kwa maslaha yetu. Yasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattaqullaha mastata'tum, toeni kadri ya uwezo wenu, mcheni Mwenyezi Mungu kadri ya uwezo wenu, wasma'u, na msikizeni, waati'u, na mufuate na mutii, wa anfiqu khairan li anfusikum, na mutoe kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyopatia, that is good for you, ni kwa ajili yenu na ni kwa manufaa yenu. Waman yuqa shuha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule ambaye atakaepukana na uchoyo wa nafsi yake basi atafaulu. Kama unataka kujua kama umefaulu, jiulize, je, umeepukana na uchoyo wa nafsi yako? Kwa sababu nafsi ina uchoyo, haitaki ufanye khairi, yataka kila kitu ubakie nayo, lakini kuna baadhi ya wakati lazima kidogo ifinye nafsi na uitoe. Ama fi alhadith alladhi amara an-nabi sallallahu alayhi wasallam bis-sadaqa, hadith qala sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah laysa bainahu wa bainahu turjuman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam fayanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddam fayanzuru bayna yadayhi fala yara illa an-nar tilqa'a wajhihi fattaqu an-nar walau bishiqqi tamra. Hadith as-sahihain. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam kama ilivyopokea katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, atuamrisha tutoe sadaka kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha na yeye pia yatuambia. Na katika hadithi hii hajatuamrisha peke yake, ametueleza wakati gani sadaka itatufaa zaidi. Kuna wakati sadaka itakufaa zaidi wakati mwingine, na hapo ni siku utakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Asema salawatu rabbi wa salamu alayhi, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu Allah, hakuna mmoja kati yenu ila Mwenyezi Mungu atamzungumzisha. Allah will talk to you, everyone, kila mtu atazungumza na Allah siku ya Kiyama. Everyone will get a chance, na watazungumzishwa na watafanywa hisabu. Qala sallallahu alayhi wasallam, na katika hali ya kuzungumza na Mwenyezi Mungu, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina wewe na Mwenyezi Mungu mkalimani kati yenu, hakuna lawyer, hakuna nini, direct unazungumza na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapo lazima ujiandae. Ni siku ambapo huwezi kusema sijui, sifahamiki, lazima nilete mtu anisaidie nifahamike. La, ni wewe na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Asema salatu rabbi wa salamu alayhi, laisa bainahu wa bainahu turjuman, hakuna baina wewe na baina Mwenyezi Mungu mtu katikati yenu ati muelewane. La, wewe na Mwenyezi Mungu peke yenu. Na hii huogopesha, kwa sababu Allah akikuzungumzisha moja kwa moja utaulizwa maswali, na hapo utaulizwa vitendo ulivyoyafanya. Fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddam, ukiangalia upande wako wa kulia utafuta mtu akusaidie, wewe waona yale uliyoyafanya. Fayanzuru ashama minhu fala yara illa ma qaddam, waangalia upande wa kushoto, nani atakusaidia wewe, waona vitendo vyako. Can you imagine that day? Can you just picture that in your mind?
Yani kuna siku itakuja utasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, waangalia right side, only what you did. Watafuta njia kufarijika, waangalia on your left side, hakuna illa what you did, mazuri uliyofanya na mabaya uliyofanya. Then kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, fayanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqaa wajhi, waangalia mbele yako kisha uonyeshwa moto wa Jahannam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema siku hiyo watu wataingizwa motoni. Tafuteni sababu ya kuepushwa na moto, na katika sababu ya watu kuepushwa na moto siku hiyo ni kutoa sadaka, hata kama iwe ni ndogo kiasi gani. Qala sallallahu alaihi wasallam, fattaqu an-nar walau bishiqqi tamra, epukaneni na moto wa adhabu na moto wa Mwenyezi Mungu, hata kama utakuwa ni mwenye kutoa nusu ya tende. You are not talking of a full day, tunazungumza juu ya nusu ya tende. Ramadhan karibu, uko ndani ya matatu, uko na tende moja by your side, kuna Mwislamu mwenzako, vunja nusu yako, fungua saumu yako. Fattaqu nar walau bishiqqi tamra, haijalishi any opportunity ukipata kutoa sadaqa toa, kwa sababu siku hiyo itakufaa zaidi. Hadhi al-awamir, amri hii tunayopata kutoka Mwenyezi Mungu na mtume wake iko na faida. Lahidh, Mwenyezi Mungu asema wa anfiqu khairan li anfusikum, toeni, it's good for you, it's for your own benefit, ni kwa maslaha yenu. Sasa mwenye kutoa sadaka kuna khairi gani yapata? Kwa haraka I'll touch on fadail wa fawaid sadaqa 20, faida 20 unayopata kutoa sadaka, kwa sababu ni kwa maslaha yako. Awalan, annaha tudfi'u ghadab Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam, inna sadaqata as-sirri tudfi'u ghadab ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Waweza kufanya mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu, walillahi al-mathalu al-a'la. Waweza kufanya mambo yamkasirishe mke wako. Mke wako waweza kufanya mambo yakamkasirisha, na katika ile ambayo waweza kumfanya mkasirishe zaidi ni nini? I think you know. Kwa mke mwingine, katika mambo ambayo waweza kufanya, lakini ukija umeoa, ukirudi kwa mke wako kwanza, lazima utafanya, utamwona amekasirika, na lazima utafanya vitu umridhishe, sio umtulize. Kadhalika mja wa Mwenyezi Mungu aweza kufanya mambo ambayo yanamuudhi Mwenyezi Mungu, yanamkasirisha Mwenyezi Mungu. Katika mambo ambayo yatakusaidia unapomkasirisha Mwenyezi Mungu ni kumsaidia mtu, na huyo mtu asijue kama umemsaidia. Sijui kama ataeleweka. Ni kutoa sadaka na mtu asijue kama umemsaidia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna sadaqata as-sirr tudfi'u ghadab ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Sadaka ya siri inazima hasira ya Mwenyezi Mungu kwako. Na wewe una fursa unapomudhi Mwenyezi Mungu. Hatusemi kwamba umudhi Mwenyezi Mungu kisha ufanye hivyo, la, lakini ushafanya. Kuna mambo wajua yamemudhi Mwenyezi Mungu katika maisha yako, wewe toa sadaka za siri, na tutakuja tutaangazia mwisho wa darsa sadaka siri ni nini. Thaniyan, annaha tamhu al-khati'a. Faida ya pili ni kwamba inafuta madhambi, wa huwa mahali shahid hadith ya Muadh ibn Jabal, was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama tudfi'u al-ma'u nar, inakuwa ni yenye kufuta madhambi kama vile maji inavyofuta, inavyozima moto. Maji ukizima, ukimwagilia kwa moto ufanyaje? Huzima, sio? Kadhalika sadaka inafuta hiyo athari yake. Hiyo faida ya pili. Faida ya tatu ni kwamba sadaka ni sababu ya kuepusha na moto wa Jahannam. Wa mahallu shahid qawluhu sallallahu alayhi wasallam, fattaqu an-nar walau bishiqqi tamra, annaha wiqayatun min an-nar. Katika faida ya sadaka ni kwamba inakuepusha na moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Tumomba Allah tulinde na adhabu yake. Rabi'an, anna almutasaddiqa fi dhilli sadaqatihi yawm alqiyama, Kwamba mtu mwenye kutoa sadaka atakuwa chini cha kivuli chake siku ya Kiyama. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda baina an-nas. Siku ya Kiyama sadaka yako itakufaa, na hakuna siku utaona manufaa ya sadaka yako kama siku ya Kiyama. Hakuna siku utaona malipo na furaha kwamba ulitoa sadaka kama siku ya Kiyama. Katika faida ya sadaka siku ya Kiyama ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema siku hiyo jua litakuwa utosini kwa kichwa, hararati shams, na jua itakuwa ala qadri mil katika kichwa cha mtu, na joto litazidi, dhiki litazidi, lakini kuna watu jua haiwapati, wataletewa kivuli, wataletewa kivuli, na kivuli hicho itakuwa imetokamana na sadaka alikuwa akitoa. Sasa kulingana na sadaka alikuwa akitoa, ndo kivuli huwa zaidi. Qala sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqati, kila mtu atakuwa chini ya sadaka yake, hata yuqdha baina an-nas, mpaka watu wafanywe hisabu. Na siku hiyo ni siku qadruhu 50,000 sana, kiasi ya miezi au miaka 50,000, na watu watafanywa hisabu na kila mtu atazungumzishwa na Mwenyezi Mungu. Na imagine wangapi ambao washawahi kupeleka watoto high school form 1, intake form 1, sio? Usha imagine ile foleni, eh? Foleni ndefu, na hao ni watu wanafunzi 200, I don't think ni zaidi ya 200, sio? Nani ashawahi kupeleka wanafunzi university admitting first year? Mshapeleka university, mshai kuona hiyo foleni na hawafiki watoto 1,000. Na imagine siku ya Kiyama everyone is there, na kila mtu mpaka azungumze na Allah, na kila mtu mpaka aulize maswali. Na siku hiyo foleni ni ndefu, kuna uchovu, lakini kuna watu jua na dhiki haiwapati, wako chini ya kivuli ya sadaka yao. Qala sallallahu alayhi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqati hatta yuqda baina an-nas, kila mmoja atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake mpaka watu watakapofanywa hisabu. Katika fawaid sadaqa, dawaun lil amrad albadaniya, ni dawa kwa maradhi ya mwili. Maradhi ya mwili, una shida, una kansa, una maradhi ya mwili. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyokuja, qala sallallahu alayhi wasallam, dawu mardhakum bis-sadaqa, dawu mardhakum bis-sadaqa. Na kutoa dawa, kutoa sadaqa kwa nia kwamba Allah kupe dawa na kupate afya na kuondoshea maradhi ni katika wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika faida ya tano ya sadaqa ni kwamba ni tiba kwa maradhi ya mwili. Ibn Shaqiq rahimahullah asema, sami'tu Ibn Mubarak wa sa'alahu rajul an qurhatin kharajat fi rukbatihi mundu 7 sinin وقد عالجها بأنواع العلاج وسأل الأطباء فلم ينتفع به، فقال ابن المبارك رحمه الله: اذهب فاحفر بئرا في مكان حاجة إلى الماء، فإني أرجو أن ينبع هناك عين ويمسك عنك الدم. ففعل الرجل فبرئ. Ibn Shaqiq rahimahullah asema kwamba Ibn al-Mubarak aliulizwa, al-Imam Ibn Mubarak, mumjua al-Imam Ibn Mubarak, Abdullah ibn Mubarak, mshai kumsikia? Hamjai kumsikia Abdullah ibn Mubarak? Al-Imam Ibn Hajar asema yuko na khairi yote ambaye mtu aweza kufikiria illa suhba, yani khairi aliyokuwa naye Ibn al-Mubarak, Abdullah ibn Mubarak. Maybe one day I should give a talk, remind me, I'll give a lecture about Abdullah ibn Mubarak. Alikuwa ni katika ulama, alikuwa ni katika mujahidin, alikuwa ni katika wafanyabiashara wakubwa. Yani hakuna khairi ambaye hajapewa isipokuwa kuwa sahaba, hajamuona Mtume. Kila khairi alikuwa nayo. Abdullah ibn Mubarak alikuja akaulizwa na mtu ambaye Alikuwa na vidonda ambaye ilikuwa imechembuka katika goti lake. Amekuja mtu ana shida katika goti na amejaribu kutibu mundhu 7 sinin, for 7 good years. Waqad alajaha bi anwa'i alilaj, asema nimetafuta kila aina dawa imeshindikana. Asema nikauliza madaktari pia, madaktari wameshindwa kunifaa, na madawa kila aina nimejaribu imeshindwa kunifaa. Maa dhalika, asema Ibn Mubarak akamwambia, sikiza, idhhab fahfir bi'ran fi makani hajatin ila alma, nenda mimi nitakuhusia, nenda mimi nataka utoe sadaka, na mimi naamini kwamba sadaka itakuwa faraja kwako. Katafute sehemu ambapo watu wanahitaji maji, kuna haja, watu wanahitaji maji, kisha uchimbe kisima. Ukichimba kisima, asema na mimi natarajia hiyo maji ya kisima ikinufaisha watu, matarajio yangu kutoka Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala naye atajalia utapata mishipa ya damu ambayo Mwenyezi Mungu ataijalia itatoka na kidonda itapona na itazuia na itapata tiba. Kwa hivyo na yule mtu akaenda akafanya hivyo, fafaala rajul fabaria, akaenda akachimba kisima kisha akapona, rahimahullah. Kwa hivyo mahali shahid ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni tiba kwa maradhi ya mwili. Qala sallallahu alaihi wasallam, dau mardhakum bisadaqa. Sadisan, anna fiha dawaun lilamradhi alqalbiyya, kwamba katika faida ya sita ni kwamba sadaqa si maradhi ya mwili peke yake, kadhalika kuna maradhi zingine ya moyo, mithlu qaswat alqalb, mtu yuko na roho ngumu, akiwa ni mwenye kusikiza maneno ya Mwenyezi Mungu haimuingii, akiomba dua akili yake haiko pale, akisikiza Qur'an haimuathiri. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam fi hadithi alladhi akhrajahu Ahmad fi musnadihi, idha aradta talyin qalbak fa'at'im almiskin wamsah ra's alyatim. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe moyo wako, basi kuwa ni mwenye kulisha maskini na kupanguza kichwa cha yatima. Panguza kichwa chake. Mtu yatima, umemwona mtoto, mpapase kichwa, kumuonesha ni shafaka, mahaba, rahma. Sasa tiba ya maradhi ya moyo inapokuwa ngumu kwa sababu ya madhambi, kwa sababu ya maovu uliyofanya, kwa sababu ya machafu uliyofanya, moyo wako inakuwa ngumu, hauathiriki, swala inakuwa ni nzito kwako. Na bilmunasaba, moyo wako ukikuwa ngumu, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi watu wenye roho ngumu kwamba wataingia motoni. Fawailu lilqasiyati qulubuhum minan nar. Allah subhanahu wa ta'ala asema ole wao wale ambao roho zao nyoyo zao zimekuwa ngumu, ole wao, wao watapata adhabu. Kwa nini? Kwa sababu pindi roho inapokuwa ngumu hupendi kheri. Roho inapokuwa ngumu kufanya ibada inakuwa ni nzito. Roho inapokuwa ngumu kudhulumu mtu ni rahisi. Roho inapokuwa ngumu kumuasi Mwenyezi Mungu inakuwa rahisi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atoa tiba ya moyo na roho ilikuwa ngumu. Qala sallallahu alaihi wasallam, idha aradta talyini qalbak fa'at'im almiskin, umehisi roho yako imekuwa ngumu, tafuta mtu ambaye ana haja, maskini, kamlishe, mwambie twende twende nikakule lunch, inasaidia. Au umchukulie chakula ration, pelekee nyumbani kwake, akule na familia yake. Katika faida ya sadaqa ni kwamba inakuepusha na balaa nyingi na musiba mwingi. Kuna baadhi ya shari Mwenyezi Mungu atakuhifadhi kutokana nao kwa sababu ya kutoa sadaka. Kuna mmoja katika ndugu zangu, mandugu zetu, nilikutana naye Mombasa, Yafanya kazi ya transport. Nikamwambia mimi nimeambiwa mtu yoyote anayetaka kuingia kazi ya malori lazima awe na mambo matatu. Je, ni kweli? Nikamwambia nimesikia kwamba anayetaka kufanya kazi ya transport lazima apate dereva mzuri. Ukipata dereva mkorofi atakutia hasara. Jambo la pili, naambia nimesikia mwenye kutaka kufanya kazi ya transport lazima kuwe na mizigo ya kubeba constant, si kwamba wewe watafuta uko na connection watu wa clearing na nini kubeba mizigo. Jambo la tatu, dua kwa wingi ili gari isiingie accident ama ikapenduka. Akaniambia kweli, dereva mzuri ni lazima, mizigo connection na watu wa clearing and forwarding ni lazima, ili upate mizigo daima, kwa sababu hutaki gari ikae bila kubeba mizigo. Kisha akaniambia ama hiyo gari ya kupenduka isipenduke, hiyo ni rahisi sana, wewe toa sadaka, itakuepusha na balaa hizo. Na hii ndio mahali shahid, faida ya saba, sadaqa, anna Allah yadfa'u bisadaqati anwa'a min albala, kama fi wasiyati Yahya alayhi salam li bani Israil, wa amurukum bisadaqa. Asema kama ilivyokuja fi hadithi sahih al-Jami', Yahya alayhi salam aambia watu wake katika Banu Israil, wa amurukum bisadaqa, na waamrisha mshikamane na sadaqa. Fa inna mithlu dhalika rajulun asarahu al-adu fa awthaqahu yadahu ila unuqihi وقدموه ليضربوا عنقه فقال أنا أفتدي منكم بالقليل والكثير ففدى نفسه منهم. Asema mfano wa sadaqa Nabii Yahya alayhi salam ni mfano wa mtu ambaye ameshikwa na maadui, wakamfunga mikono yake kwa shingo, wakampeleka mahali wataka kumkata kichwa. Na katika mambo ambayo yanasaidia mtu kabla kuuawa ni mtu aje aseme huu msimue, niambie mwataka nini. Mtu aseme tunataka pesa kadhaa, inaitwa ransom, sio? They pay ransom. Ukaja ukaambiwa kwamba huyu tutamlipia, wakasema tutataka pesa nyingi au kidogo, mkatoa, ikatolewa ili uokolewe. Akasema kadhalika sadaqa, kadhalika sadaqa, hivyo ndo sadaqa ilivyo. Balaa inakuja kwa sababu ya sadaka ulitoa, hiyo balaa unaokolewa nao. Kwa hivyo katika fadhili sadaqa ni kwamba hili ni jambo ambayo watu hata wasiokuwa Waislamu wanajua. Katika faida ya sadaka ni kwamba hata wasiokuwa Waislamu wanajua faida hii, inaepusha na balaa nyingi. Ndipo ulama wasema fasadaqatu lahu ta'thirun ajibun fi daf'i anwa'i albala walau kanat min fajirin au dhalimin bal min kafir fa inna Allah ta'ala yadfa'u biha anwa'an min albala wa hadha amrun ma'lumun 'inda an-nas khassatihim wa 'ammatihim wa ahli al-ardi muqirruna bihi li'annahum qad jarrabuhu. Maneno haya ya msomi sikiza, asema sadaqa iko na athari ya ajabu katika kuepusha mtu kutokana na balaa, hata kama mtu akiwa mwovu, hata kama mtu akiwa dhalim, bali hata mtu akiwa ni kafir, Mwenyezi Mungu anamuondoshea balaa kwa sadaka aliyotoa. Na hili ni jambo watu wanajua kwa jumla, na pia watu wenye ardhi wanaoishi katika dunia wanajua faida ya sadaka, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na nilitoa mfano katika darsa iliyopita, mfano wa nani? Zama zetu Mombasa Cement, eh? Kuna kijana aitwa, kuna mzee mmoja aitwa Hasu Patel, ni mbaniani, lakini wanajua Wakalasinga hawa wenye kufunga vichwa, hawa wenye kwenda Hare Krishna, wanajua sadaka, na Mwenyezi Mungu huwalipa hapa duniani. Biashara zao zinaendelea kuwa, wanalipwa hapa duniani, wanaepushwa na balaa nyingi. They know the benefit, wanajua faida ya sadaka.
Na huyu jamaa Mombasa Cement, na Mungu Allah muongoze katika dini ya haki. Allah muongoze katika dini ya haki. Ukimwona mtu ana khairi, muombee Allah muongoze, kama alivyofanya nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimwombea nani aingie katika Uislamu alipomwona kwamba ana khairi? Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Rasul alimwombea. Kwa hivyo msiseme Sheikh siku hizi anaombea watu wengine, namfuata mtume wangu mimi, namfuata Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na akiingia katika Uislamu ni kwa faida yake, sio kwa faida yake. Wallahu alghani wa antumul fuqara, Mwenyezi Mungu ni mkwasi, na hata akitoa mtu wa Mombasa Cement sadaka, si Allah ndo amempatia? Kwani alikuja naye kutoka tumbo ya mamake? Hali alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo asema ulama, wa ahlul ardi muqirruna bihi liannahum qad jarrabuhu, watu walioko katika ardhi wamekubaliana, Waislamu na Wakristo wote wamekubaliana, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, waovu na wema, wote wamekubaliana faida ya sadaka, kwa sababu qad jarrabuhu, wamejaribu wakaona faida yake. Katika faida ya nane ni kwamba huwezi kufika katika hali ya albir mpaka uwe na tabia ya kutoa. Kuna daraja fulani katika imani yako lazima ufike, na huwezi kufika daraja hiyo mpaka uwe na tabia ya kutoa, bali saa zingine watoa kitu ambayo nafsi yako yapenda. Washahid fi qawli ta'ala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kufikia daraja ya wema mpaka muwe na tabia ya kutoa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia, ambayo mnayoyapenda. You love something, you are attached to it. Kuna mtu waona kwamba yahitaji zaidi kuliko wewe, na wewe pia wahitaji na wapenda, utampatia tu, japokuwa nafsi inapenda, japokuwa nafsi inataka. Sasa hii daraja huwezi kufika mpaka uwe ni mwenye kutoa, bali saa zingine si kutoa kitu kwa sababu ni zaidi, watoa kitu kwa sababu mtu yahitaji kuliko wewe, japokuwa wewe wapenda. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo inshallah. Faida ya tisa ni kwamba unapotoa sadaka ni kwamba malaika wanakuombea, malaika wanakuombea. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fayaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa. Hadithi sahihain. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, hakuna siku mtu atakuwa ni mwenye kuja asubuhi, hakuna mtu siku atakuwa ni mwenye kupambaukiwa na asubuhi. Saa hizi asubuhi imeingia, sio? Every morning at around this time, asubuhi, every morning, illa malakani yanzilan, malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, mmoja anasema allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mola, kila mwenye kutoa mpatie badala yake. Wayaqulu al-akhar, na mwingine wasema wa pili, allahumma a'ti mumsikan talafa, ewe Mola, yule mwenye kuzuia mharibie, mwangamizie mali yake. Sasa mtu aweza kushangaa biashara yake inaenda chini, mambo yake yanazidi kuwa ngumu, labda ni dua ya huyu malaika anayekulaani kila asubuhi. Wewe hujui kutoa, wajua kupokea tu. Ashiran, anna sahibu sadaqa yubaraku lahu fi mali kama akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an dhalik biqawlihi ma naqasat sadaqatun min mal, hadithi sahihi Muslim. Faida kumi ya sadaqa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yakubarikia katika mali yako, hata kama ni kidogo, hiyo mali utaweza kufanya nayo kazi nyingi. Hata kama ni kidogo, you can achieve so much with that little, kwa sababu Allah ametoa ruhusa. Unajua kile kitu kina sababu, si ndio? Lakini nani mwenye kuleta hiyo sababu? Allah. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema katika sababu ya Mwenyezi Mungu kumbarikia mtu mali yake, akaweza kufanya mambo mingi kupitia hiyo mali, japokuwa ni chache mbele ya macho yake na mbele ya macho ya watu, Ni mtu atoe sadaka na inakuwa ni sababu ya yeye kupelekewa mali. Qala sallallahu alaihi wasallam, ma naqasat sadaqatun min mal, haijawahi kupunguza mali sadaqa, haijawahi. Nendeni katafute mtu ambaye amekuwa maskini kwa kutoa sadaka, hamtawahi kupata abadan, hamtawahi kupata. Lakini nendeni kaangalie mtu ambaye amekuwa tajiri kwa kuzuia kwa kutoa na hatoi sadaka, dua ya malaika itampata, na hiyo imeenda. Katika faida ya 11, annahu la yabqa li sahibi almal min malihi illa ma ahsan, annahu la yabqa li sahibi almal min mali illa ma tasaddaqa bihi, hakuna kitu kinaobakia katika mali ila kile ambacho umekitoa. Na ushahidi ipo katika hadith ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sahihi Muslim. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam siku moja alichinja kondoo. Ilipochinjwa kondoo katika nyumba Aisha, ikakatwakatwa nyama, kichwa, miguu, mifupa, mapafu. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda bega, katifu. Na nilitaja katika darasa iliyotangulia, katika sira pia nilitaja katika vita vya Khaibar, yule mwanamke Myahudi alitaka kujua ni sehemu gani ambapo Mtume yupenda kula katika nyama, na ni bega. Akajaza sumu hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akala ile sumu. Baadaye akajua kwamba ina sumu, akaacha, akakufia mmoja katika sahaba kupitia hiyo sumu. Mahala shahid ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamuuliza Aisha, ma baqiya minha, akamuuliza Aisha juu ya hiyo kondoo, je, nyama gani imebakia? Qalat ma baqiya minha illa katifiha, ile nyama imeisha, kilichobakia ni bega. Qala sallallahu alaihi wasallam baqiya kullaha ghaira katifiha. La, Aisha, hujafahamu, kila kitu kimebakia isipokuwa bega. Bega ni yetu, lakini kila kitu imebakia, bi maana inatusubiri akhira. Are you understanding the concept? Narudia tena, alipouliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kondoo, qala sallallahu alaihi wasallam, alipomuuliza qalat Aisha, ma baqiya minha illa katifiha, hakuna kitu kilichobakia isipokuwa bega, isipokuwa bega. Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akawa mwenye kusema baqiya kullaha ghaira katifiha, yote imebakia isipokuwa bega. Bega hiyo imeenda kwetu, lakini ingine yote imebakia inatusubiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi qawli ta'ala, wama tunfiqu min khairin falianfusikum, mukitoa mmemsaidia mtu, msione mmemsaidia, mmejisaidia nyinyi. Na hii ni ufahamu lazima tuwe nao. The day ukimsaidia mtu, ujue kwamba hujamsaidia, umejisaidia wewe, kwa sababu umeiweka akhira. In fact, hakuna njia nzuri ya kujisaidia kama kumsaidia mwenzako. So usiwahi kusema huyu mtu nimemfanyia hivi, nimemfanyia hivi, umejifanyia wewe. Ndipo Allah asema wama tunfiqu min khairin fali anfusikum, hakuna khairi mtakayotoa ila mumejitolea nyinyi wenyewe. The first beneficiary is you, si yule mtu. Amekuja mtu ana shida, ukampatia kitu, ukaona kwamba mambo yake yamekuwa mazuri, ah, huyu nilimsaidia amekuwa. La, umejisaidia mwenyewe, umejisaidia mwenyewe. Mwenyezi Mungu atutakabalie na atupe ufahamu uliokuwa sawa, tufahamu dini yake. Katika faida ya 12 ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafanya thawabu ya maradufu. Wewe watoa kitu kidogo, lakini Allah ana multiply. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal musaddiqina wal musaddiqati wa aqradu Allah qardan hasana yudha'af lahum wa lahum ajrun karim, kwa hakika wale wenye kutoa sadaqa wanawake kwa wanaume, wa aqradu Allah qardan hasana, wakatoa deni na kumpa deni Mwenyezi Mungu na kutanguliza deni ilikuwa nzuri, yudhaaf lahum wa lahum ajrun karim, wanakuwa ni wenye kupewa ukunjufu multiple times, wa lahum ajrun karim, na watakuwa ni wenye kupewa malipo yalikuwa mazuri. Katika kauli taala nilitaja kisa cha Abu Dahdah Qala fi qawli ta'ala fi surati al-Baqara, aliposoma man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Allah anauliza, ni nani ambaye atakayempatia deni Mwenyezi Mungu, deni lilikuwa nzuri, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo maradufu, multiple times. Ayuha alahibba, nilitaja katika kisa cha sahabi Abu Dahdah. Abu Dahdah radhiyallahu anhu aliposoma hii aya alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ayastaqriduna Allah wa huwa ghaniyun anna, ayastaqriduna Allah wa huwa ghaniyun anna. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuomba deni na yeye ndo mghani, yeye ndo mkwasi, na yeye ndo ametushibisha, na yeye ndo ametuneemesha, na kila kitu kinatoka kwake? Mtume akamwambia naam, na walipo na wachukua deni, na Mwenyezi Mungu achukua deni kutoka kwenu. Na sababu Mwenyezi Mungu achukua deni kutoka kwenu ni kwamba yuangalia nyinyi kama mtatoa, na hii deni ni kwa maslaha yenu ili awalipe zaidi, na juu yake inakuwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwasamehe madhambi zenu na kuwapa daraja. Kwa hivyo anapotoa mtu deni ni kwa maslaha yake, na anapotoa sadaka na kumpatia Mwenyezi Mungu, Allah atamlipa mara nyingi, multiple times, multiple times, multiple times. Abu Dahdah radhiallahu anhu aliposisikia hivi akakaa akaangalia, akaambia Rasulullah, inna li hitanu fil madina fiha 600 nakhla, katika Madina niko na plot, niko na shamba, ndani yake kuna miti ya mitende 600, 600 date trees. Na mwajua katika staple food, katika chakula ilikuwa inatumika zaidi wakati huo ni tende. Tende ndio ilikuwa staple food, kumaanisha hii ni biashara ya hali ya juu, kila mtu anatumia tende na ndio inatumika sana. Na Mtume SAW sallam akasema nyumba ambayo haina tende ni nyumba ya njaa. Nyumbani kwenu kuna tende eh? Wekeni tende katika nyumba zenu. Nyumba ambayo haina tende ni nyumba ya njaa. Kwa hivyo tende ilikuwa ndo the it thing wakati huo, ndo yenye kula. Sasa ni kama vile leo mtu awe ya supply Kenya sukari ama mchele, atakuwaje? Huyo ashafika, sio? Hiyo deal imeingiana. Sasa wakati huo ilikuwa ni tende, na alikuwa na miti ya mitende ni yake, na kadri ya miti ya mitende ilikuwa ni 600, 600 date trees. Hizi 600 date trees, mwajua tende moja inachukua miaka mingapi kuanzia juu mpaka chini kule? Miaka mingi. Mimi najua mtu mmoja amepanda mti wa tende, ameleta kutoka Saudia, 5 years mpaka sasa haijakuwa. Hata 5 years bado haijakuwa. Ni mpaka hiyo mpaka ianze kutoa matunda, inachukua miaka mingi. Sasa mpaka mtu afikishe tende miti 600 amefanya bidii kiasi gani? Akasema, ya Rasulullah, maadamu Mwenyezi Mungu atuomba deni, mimi nitampatia deni Mwenyezi Mungu kitu kinachokuwa na thamani zaidi kwangu. Niko na shamba iko na miti mitende 600 na nimetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, nimempatia deni. Akaenda kwa shamba kama mwanamke wake akibeba tende, ajwa hii, ajwa sauda hii ambayo tunakula. Akamwambia, toka toka mke wangu, nimempa deni Allah. Mke wake akamwambia, namwomba Allah akubashirie khairi madamu umempatia hiyo. Wakatoka pamoja, akaitwa akaambia, Abu Dahdah, Rasul ya kutafuta. Akaenda Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Abu Dahdah, nakubashiria Jibril ameshuka na salamu kutoka Allah, amekubali dini yako na Allah amekubadilishia janna. Abu Dahdah akawa yangoja tu kufa kuingia peponi, yangoja kufa kuingia peponi. Sasa malipo ya sadaka ni multiple times. Katika faida ya sadaka ya 13 ni kwamba kuna mlango wa janna specific kwa wale wenye kutoa sadaka. Qala sallallahu alayhi wasallam, waman kana min ahli sadaqa du'iya min babi sadaqa Hadithi hii Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza na Abu Bakar radhiallahu anhu alikuwa pale. Hadithi fi Sahih al-Bukhari, hadithi Abi Hurairah radhiallahu anhu, man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya fil janna ya Abdallah hadha khair, mwenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kuitwa katika janna, umefanya khairi. Faman kana min ahli as-salah du'iya min babi as-salah, anayekuwa ni mtu wa swala kuna mlango wa swala katika janna. Waman kana min ahli al-jihad du'iya min babi al-jihad, aliyekuwa ni mtu katika jihad kuna mlango maalum ya jihad katika janna. Waman kana min ahli as-sadaqa du'iya min babi as-sadaqa, na anayekuwa mtu wa sadaqa basi kuna mlango maalum yao katika janna. Waman kana min ahli as-siyam du'iya min babi ar-rayyan, anayekuwa ni mtu wa kufunga basi mtu kama huyu kuna mlango maalum katika janna, babu rayyan. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu akauliza, ya Rasulullah, ma ala man du'iya min tilka al-abwab min darura fahal yud'a ahadun min tilka al-abwab kulliha, hamna budi mtu ataitwa katika mmoja katika hiyo milango. Je, huenda mtu akaitwa katika milango yote? Malaika alikuwa katika mlango wa jihad, abe njoo ingia na huku, alikuwa katika sadaqa, abe Abu Bakar ingia kwa huku. Ar-Rasul asema naam, kuna watu wataitwa katika milango yote. Kila malaika mlango anaambia please ingia kwangu. Watu wasoma wanaambia please ingia kwangu. Naam, kuna watu watakuwa hivyo, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa arju an takuna minhum, na najua wewe utakuwa mmoja wao. Allahu akbar. Milango minane. Niliwahi kuahidi kuna amal mtu akifanya ataitwa katika milango ya janna yote minane. Kuna baadhi ya vitendo ukifanya utaitwa katika milango ya janna yote minane. This is a whole khutbah inshallah, I'll prepare. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie nikumbushe. Inshallah. Faida ni kwamba kuna mlango maalum yao katika janna. Faida 14 ni kwamba amali ya kutoa sadaka ukifanya pamoja na amali tatu zingine inakuwa sababu ya wewe kuingia janna. There are four things if you do in a day, na inshallah ukafa siku hiyo wewe uko katika khairi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam aliuliza, nani mmoja wenu ametoa sadaka? Abu Bakar akasema ana. Amali ngapi hiyo? Ya kwanza. Man asbaha minkum al-yawma sa'iman, nani amefunga leo? Abu Bakar akasema ana, mimi. Amali ngapi hiyo? Somo ya pili. Faman tabi'a minkum aljanaza, nani alifuata janaza leo akahudhuria katika janaza, Muislamu amekufa, akaenda kumwombea, akamzika, akamfuata mpaka akazikwa. Qala Abu Bakar ana, ambaye leo mimi nimefanya hiyo pia Rasulullah. Ya ngapi hiyo janaza? Tatu. Qala faman aada minkum alyawma maridan, nani aliyemzuru mgonjwa? Qala Abu Bakar radhiyallahu anhu ana, mimi nimezuru mgonjwa. Amali ngapi hiyo kuzuru mgonjwa? Nne. Sadaqa ya kwanza, saum ya pili, janaza kufuata ya tatu, ya nne ni kuzuru mgonjwa. Mwenye kufanya haya mambo manne, Ar-Rasul akamwambia, nani amefanya? Mimi. Abu Bakar. Nani amefanya? Mimi. Nani amefanya? Mimi. Nani amefanya? Mimi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'at fi mri'in illa dakhala aljanna, hakuna mtu atafanya haya mambo manne ila ataingia peponi. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah. Sasa kama siku umefunga siku ya Jumatatu ama Alhamisi, ulizia ulizia kama kuna janaza, uliza hasa katika msikiti ambapo janaza ipo nyingi, mathalan msikiti wa South C, Masjid Nur wako na janaza probably every day, au Masjid Salam, au pia siku hizi Adams wako na janaza, Masjid Adams, kwa sababu wanapita ile barabara ya Juma Kibra kuja Lang'ata. So ulizia kama kuna janaza, especially Monday umefunga ma Thursday umefunga siku hiyo, tafuta janaza. Ukipata hizi mbili Ukose kumwona mgonjwa, lazima ujue mtu katika familia, majirani, ama nenda hospitali tu. Nakuja nini? Nakuja kusalimia wagonjwa. Na sadaka utoe. So Monday, Thursday tafuta janaza, alafu juu yake kuwa ni mwenye kutoa sadaka na kufanya ziara mgonjwa. Kama hauna mtu mgonjwa rahisi, nenda tu hospitali. Hiyo faida 14. Faida 15, zimebakia faida 5. Faida 15 ni kwamba ulama wanasema anna fi sadaqati inshirah as-sadr wa rahat al-qalb wa tumanina. Katika kutoa sadaka ni sababu ya Allah kukupatia utulivu katika moyo wako. Saa zingine uko na stress, saa zingine kuna dhiki, saa zingine you just feel unhappy, you feel depressed. Mitihani, dhiki, hauna raha, kuna tabu, challenges nyingi, mpaka saa zingine nafikiria mawazo, afadhali nife. Sasa dhiki hii, katika sababu ya Allah kukuondesha hii stress katika kifua chako ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakupanulia kifua chako. Watu wengi ambao wako katika depression, watu wengi ambao wako katika stress, watu ambao they are giving up on life, huwa wasia mzuri ambaye nenda tafuta mahali kuna maskini, nenda kakae nao, toa sadaka, inawasaidia, it heals them. Katika faida ya sadaka, anna fiha inshirahu sadr wa rahat alqalb wa tumanina, ya watibu na kuwapatia utulivu na kuondoshea dhiki na mitihani waliokuwa nayo, wanaweza kuyabeba. Falmutasaddiq kullama tasaddaqa bisadaqatin insharaha lahu qalbuhu wanfasaha lahu wanfasaha biha sadruhu fahuwa bimanzilati ittisa'i tilka aljubbati alayhi fakullama tasaddaqa ittasa'a wanfasaha wansharaha waqawiya farhuhu wa 'azuma sururuhu. Katika sababu ya mtu furaha ya mtu kuongezeka ni kumwona kwamba amemwondoshea mwenzake dhiki. It brings happiness kwa mtu yote ambaye roho yake iko sawa. Kuna watu wengine roho yao wanaosema roho za kutu, roho za kutu, sio? Lakini kama roho yako iko sawa, siku ukiona mtu ana shida ukamwondoshea shida yake, you feel so happy. Ndipo ulama wakasema katika sababu ya Mwenyezi Mungu, katika faida ya sadaka ni kwamba inakupatia furaha katika maisha yako. Katika faida ya 16 ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akikupatia neema mbili, hizo neema ukazitumia vizuri, hakuna mtu bora kuliko wewe. Innal munfiqa idha kana min alulama fahuwa biafdali almanazil, anayetoa akiwa katika ulama anakuwa na daraja ya juu. Asa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha bi afdali almanazil. Katika daraja ya juu ya mtu anaweza kuwa nayo hapa duniani ni Allah ampatie neema hizi mbili atumie vizuri. Malan, Allah ampatie mali, wa ilman, na Allah ampatie ilmu, na anamcha Mwenyezi Mungu katika hiyo neema na kumwogopa Mola wake, na yuunga kizazi kupitia hiyo mali, he supports his family and friends, na anakuwa ni mwenye kutoa zaka na sadaka. Huyu ni mtu ambaye ana daraja ya juu. Last week niliambiwa mniombee, mliniombea. Wiki iliyopita niliambiwa mniombee Allah anipe hizi mbili, anipe elimu na mali. Sawa. Nikasema muogopa nikipata mali niache kazi kwa imamu. Inshallah siache. Hii kazi napenda. Mwenyezi Mungu atutakabalie. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu anipe mali na elimu inshallah. Safari najiombea mimi. Semeni amin jamaa. Mbona mna uchoyo? Mimi naombea bwana. Mimi naombea. Kwa hivyo Allah akinipatia elimu na mali nitakuwa mtu bora zaidi. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman, mja wa Allah Ambaye Allah amempatia mali na elimu, fahadha bi afdalil manazil, huyu yuko katika daraja ya juu kabisa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Asabi ashar, katika faida ya 17 ni kwamba kuna watu ukiwaona tamani kuwa kama wao. Kuna watu ukiwaona tamani kuwa kama wao, na katika watu ambao watakana utamani uwe kama wao, na ukipata uwe kama, utasema na siku ukipata uwe kama wao, ni mtu ambaye watu wawili. Qala sallallahu alayhi wasallam, la hasada illa fi ithnataini au illa fi ithnaini, hakuna uhasidi isipokuwa kwa watu wawili. Kama kuna kitu watamani upewe, umeona mtu amepewa na wewe watamani pia upewe. Si mtu awe na gari, manyumba, watoto wengi, la, mambo madogo. Kitu ambayo tamani ukiona mtu amepewa watamani uwe nayo ni mawili. Ya kwanza, rajulun atahu Allahu alquran, mtu ambaye Allah amempatia Quran, fahuwa yaqumu bihi ana al-layli wan-nahar, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia hiyo Qur'an yotumia kuisoma na kuwa ni mwenye kuswali usiku na nani. Mfano wa mtu ambaye mimi nimemwona yuko hivi na mhusudu, Allah anijalie ni mfano wake, na sio hasidi mbaya, ndio Mtume ametupa ruhusa. Hii ni hasad ambayo Mtume amenipa ruhusa. Allahumma barik, Allahumma barik. Sheikh Abdurrashid Sheikh Ali Sufi, yani I feel so much, yani natamani niwe kama yeye. Allah amempatia Qur'ani, amemsahalishia. Mwenyezi Mungu ambarikie na sisi, Allah atupe. Na wa pili, wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layli wan-nahar, na mtu ambaye Allah amempatia mali fahuwa yunfiquhu, na yuatoa usiku na mchana. Mimi kuna mtu mmoja mwenye mali nimemwona, mimi sijawahi kutamani kuwa tajiri, na sisemi hivi mbele yenu, unless ile mali mtu atoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wawili wamebadilisha maisha yangu kunionyesha kwamba mali si fitna, si mbaya moja kwa moja. Mmoja yuko Mombasa, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ambariki, sisemi jina lake kwa sababu mtamjua. Na nakumbuka mmoja katika miaka nikiwa Mombasa alitoa zaka yake 100 million. That is almost 7 years ago. 100 million alitoa zaka. Na ni mtu nimebahatika kufanya kazi naye. Mtu wa pili ambaye nimeona, yani nishawahi kutamani niwe kama yeye, ikiwa nitapata mali Mwenyezi Mungu anijalie niwe kama yeye, lakini ikiwa ni mali ambayo sitatoa haki yake Mwenyezi Mungu asinipe. Mtu wa pili ambaye nimeona mali yake ameitumia nikatamani kuwa kama yeye, nikamwomba Allah, kama utanipa mali basi nipe mali unifanye kama huyo mtu, kama si kama watu kama hawa basi usinipatie, kwa sababu ni maswali tu siku ya Kiyama utaulizwa. Ni mwanamume, nitaeleza jina lake huu wa pili, nimemwona Madina, ajulikana kama Sheikh Yusuf Al-Utair. Yusuf Al-Utair, kwa wale ambao wameenda Makka, kuna clock tower, si ndio? Chini ya clock tower mbele yake kuna Safa. Safa ni yake, ile hoteli next to clock tower Safa, hiyo utamwona pale. Na ni mtu ambaye yatoa kama ambaye haogopi umaskini, na ni mtu alim, yafundisha, na ni muadhin wa msikiti wake alfajiri. Msikiti aliojenga yeye ndio muadhin, alfajiri ndio yuadhin. Alinipatia zawadi nakumbuka Qur'ani na pesa, nikakihifadhi Qur'ani yake nikabakia nayo. Nilipomaliza university kuna zile Quran, pocket Quran, sijui kama unajua. Nilipomaliza Quran, nilipomaliza university karudi nyumbani Kenya. Allah akanijalia nikaenda Umra. Nilipoenda Umra siku moja fi Masjid Rasulillah, Nimekaa nasoma, nimetoa ile pocket Quran, nikamwona yapita mbele yangu, na nikamwona katika safu yapaka watu marashi na kuwapatia watu zawadi mswaki. Sunna hii, marashi na mswaki, sunna kabla swala, huku yapaka, huku yapatia watu mswaki. Akaja kwangu akanipaka, nikainuka nikambusu kichwa, akashtuka, kaambia wewe hunijui, lakini hii mushaf miaka nyuma ulinipatia wewe. Nimeenda naye Kenya nikitumia, nimerudi baada ya kumaliza university, hii zawadi hiyo ndio ulinipatia. Akaona haya sana, akasema Mwenyezi Mungu anikubalie, Mwenyezi Mungu anikubalie. Sasa la hasada illa fi ithnain, ikiwa kuna kitu watamani, asema Mtume sasa, tamani hali mbili. Umeona mtu amepewa Qur'an na yuisoma ile Qur'ani vizuri na yuitumia Qur'ani kufanya nayo ibada usiku na mchana. Wa pili ni mtu ambaye Allah amempatia mali na yuwatoa left, right and center. Ikiwa utaona watu katika hali hii, tamani uwe mfano wao, tamani uwe mfano wao. Ama mtu kutamani mali just for the sake of it, sio hivyo. Tamani mali kwa kuweza kufanya khairi, tamani mali kwa kukidhi haja zako, usimhitaji mwanadamu, usimuombe mwanadamu. Hizi nia mbili zitakusaidia. Muombe Allah akupe mali ili usiwe ni mwenye kumwomba mwanadamu, na muombe Allah akupe mali ili uitumie katika njia inayomridhisha, kusaidia familia yako, ndugu zako, Waislamu, hata wasio Waislamu, saidia nchi yako. Haya ni mambo ambayo Ar-Rasul amewaambia, ikiwa kuna kitu utamwona mtu mfanyia uhasidi ni haya mawili, lakini ni hasad ambaye nao kwa lugha nyingine inajulikana kama ghibta. Katika faida tatu zilizobakia ni kwamba Mwenyezi Mungu amechukua ahadi kwa wale wenye kutoa sadaka ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa janna. A promise Allah has made. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah amenunua wewe nafsi yako mpatie Mwenyezi Mungu na mali yako mpatie Mwenyezi Mungu, Allah yukupa badala yake akupa janna. Katika faida ya 19 ya sadaqa ni kwamba asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, was-sadaqatu burhan, sadaqa ni proof. Tulisema proof last week ni nini? Ni hoja. Ni hoja. You present, this is my proof, hii ndo hoja yangu. Sadaqa ni proof, burhan. Proof for what? Naam, proof for iman. Kwa nini wewe kitu chako watoa kumpatia mtu na yule mtu hunufaiki naye? Kitu umefanya bidii, umeng'ang'ania, ukapata, ukateseka, kisha kuja mtu ambaye hajafanyia bidii, wewe ndio umefanyia bidii, unamwambia achukua, amekuja. Why do you do that? It's because unaamini kuna kiyama, unaamini kuna malipo, unaamini malipo ya Mwenyezi Mungu. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ukimwona mtu anatoa sadaka, basi hii ni ishara, ni hoja kwamba ni mtu ana imani, hasa akiwa ni Muislamu. Why are you doing that? Kwa nini unafanya hivyo? Kwa sababu wajua ya kwamba Allah jalla fi ula atakulipa. The only reason you do that, wajinyima, wajikataza, saa zingine unaweza kuwa una haja nayo, wafanya hivyo kwa sababu ni ishara na ni dalili na unaamini kwamba kuna kiyama. Ndipo Rasul akasema hii ni burhan. If you want to know kama una imani, angalia kama unajinyima kwa ajili ya wengine. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo inshallah. Na mwisho, sadaka ni sababu ya kusafishiwa mali yako. Una biashara, Una income, wauza vitu, toa sadaka, kwa sababu saa zingine waweza kuuza vitu ama ukafanya makosa na hujui wala hukukusudia. Wewe umefanya kila kitu usifanye makosa, lakini ukateleza bila wewe kujua. Malaika wameandika ama hawakuandika? Kila kitu inaandikwa. Rasul sallallahu alaihi wasallam aambia wafanyabiashara wa Madina, hadithi ilivyokuja katika hii faida 20 ya mwisho, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara at-tujjar inna hadha al-bay' yahdhuruhu al-laghu wal-halif fashubuhu bis-sadaqa. Enyi wafanyabiashara, hizi biashara zenu mwateleza. Saa zingine mweza kuteleza mkasema mkawa ni wenye kuapa au mkafanya makosa. Wafikiria umemuzia mtu mathalan, ambia hizi duka, mwenye kuuza duka sukari za kilo kilo moja, amepima kilo kilo, lakini labda kuna mmoja alifanya 960 grams, 40 grams hakuna. Na hiyo jua amefanya nini? Kilo moja bila kujua. But wewe kila kitu umefanya sawa, lakini wateleza teleza bila wewe kujua, bila kufanya kusudi. You've done everything possible, lakini lazima saa zingine utateleza. Mtume SAW salam akasema, akawaambia wafanya biashara, fashubuhu bisadaqa, toeni sadaqa iwasafishie zile kasoro na aibu aibu ambaye hamjui. Sijui kama tafahamiana. Ulama wakasema as-sadaqatu matharatun lilmal, sadaqa inasafisha mali, inasafisha mali, inasafisha mali. Ayuha alahibba, toa sadaqa itakusafishia mali. Wasia tutakwamia hapa inshallah, na darsa inayokuja tutaendelea. I hope leo imekuwa recorded vizuri. Tayeb, wasia nawapatia kuhusiana na sadaqa. Katika khairi ambayo tulioona baadhi ya watu wakifanya ni kwamba kuna watu chochote kinachoingia wanatoa sadaka mwanzo. Mshahara umeingia mwanzo watatoa sadaka. Kuna pesa alikuwa anasubiri imeingia, atatoa sadaka katika hiyo pesa. Kuna baadhi ya watu kila pesa inaingia faida wanatoa 10%. Na sadaka tofauti na zaka kwa njia mbili. Zaka ni lazima, it's not an option. Sadaka ni yeye mwenyewe kutaki. Tuelewana? Zaka ni Allah amekulazimisha, lakini sadaka hujalazimishwa, umehimizwa tu. Tofauti ya pili, zaka ni ibada khasa kwa wenye mali, ama sadaka si kwa wenye mali, kile ulicho nacho. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, tasaddaqu walau bishiqqi tamra, toa hata kama ni nusu ya tende. Ibada ya sadaka ni ya kila mtu. Sasa we hata uwe na mshahara kiasi gani, toa sadaka. Hata uwe na mshahara kiasi gani, una 10,000, toa shilingi 100, si bado ni sadaka? Una 2,000, toa shilingi 10. Lakini jifundishe, usiwahi kupokea pesa na hujatoa sadaka yake, ni kwa maslaha yako. Na katika khairi kubwa ni kwamba maana kasabul malu bisadaqa, mali haijawahi kupungua kwa kutoa sadaka. Ile kitakachobakia utaweza kufanya nayo mengi mpaka ushangae. Hujawahi kuona watu mishahara yao midogo, lakini wameweza kuachieve mambo mingi, tofauti na mtu ambaye achukua almost double yake, triple yake au mara 10 yake, hajafanya vile alivyofanya huyu. Mtu mshahara wake mdogo, amenunua ploti kidogo kidogo, amejenga nyumba, amefanya hivi. Na upande mwingine huyu yupata mara 10 yake, na huyu wacha kujenga ploti, yeye mwenyewe bado yadaiwa deni, ana maloans. Loans za nini? Hata hajui kujieleza, he can't even explain. Ama hamjaona? Mwenyezi Mungu atubarikie mali yetu inshallah. Allah atupe mali ya khair inshallah.
Mali ambayo itatunufaisha sisi, tusiwe ni wenye kuomba watu. Na tunaomba Allah tupatie mali ambayo tutakayotumia katika njia zake. Zaidi ya hapa Mwenyezi Mungu asitupatie. Sawa? Mwenyezi Mungu atupatie mali ya kheri inshallah, itakayotunufaisha sisi na kufaisha watu.